Tubaki hapo hapo kwenye mahusiano yako na mume wako. Najua ulikuwa naye kwenye mahusiano mwanzo, lakini katikati ni kama vile sijui nini kilitokea mka break na ikaonekana una mahusiano na Msomali.
Ilikuwa ni mambo ya nyimbo.
Ah, ilikuwa ni mambo ya nyimbo yale.
Mkataba ukashindikana. Mimi na watu, mimi ni mtu ambaye nikifanya kazi na mtu napenda kuonyesha support yangu fully.
Okay.
Fully. And it may be happen some mistake. Yeah. Mimi ndio maana nakwambia nilikuwa, ngoja nikwambie kitu.
Lakini
Sisi ni wasanii. Wasanii wana dunia nyingi sana. Unajua nyinyi wanaume siku hizi mnaroga kuliko wanawake.
Yebo.
Yeah.
Kweli?
Watu wana dawa zao, wanatembea na ilizi zao na mivuto yao, unaweza kujikuta kukutana na mtu sema, mimi nataka kutoka na wewe bwana. So that too can happen to anybody, which is sijasema ni hivyo, lakini people can do mistakes. Unajifunza kutokana na kosa. Mimi pia sijawahi kujua ukitoka kwa mtu anayekupenda afu ukaenda kwa mtu labda anayekutumia inavyo feel. Now I know.
Okay.
Yeah, love is different from using.
Maana mimi hapo katikati bwana nilisikia stories kwamba mimi sasa huyo.
Wewe sasa mchaga huyu jamani, nilikuwa nakuwaza tangu nyumbani.
Sina kuwaza toka nyumbani.
Yaani, huyu anapenda kutindikanya mambo.
Yeah, nilikuwa nasikia stories kwamba baada ya kutokea changamoto wewe ukaenda kwa Msomali, and baada ya kusikia kwamba mume wako sasa hivi anawasiliana na Lulu Diva, ikakubidi urudi tena chapu kwa Lulu.
Lulu Diva hajawahi kuwasiliana na mume wangu wala tena, naomba niweke sawa. Hajawahi. Na juzi pia ilitokea coincidence, kuna msichana, mimi naomba nimhifadhi jina, mwenyewe ana claim kwa rafiki yangu sana, alinifuata akaniambia kauli mbaya sana. Yeye naye aliniambia hivyo hivyo unachoniambia, na naamini ni huyo kwa sababu tunamjua wote. We don't need to say that right now, right?
Mhm.
So ilivyokuwa ilikuwa hivi. Unajua you can have frenemies. Na frenemies ni mtu ambaye anakuonyesha I love you to the death.
Yeah, frenemies. Mhm.
Frenemy anaweza kuja akakuomba ushauri wa matatizo yake.
Mhm.
Waila anafurahia kwako. Na wewe ukamshauri na ukatatua lake.
Mhm. Mhm.
Lakini yeye anapata ile closure au happiness akiona wewe unapitia misukosuko, ndio unaona yani hapo akome ajifanya mjue, you know that, yeah.
Mhm.
So ngoja nikwambie, huyo kwanza anayeongea hivyo ndo anamtaka mume wangu.
Kweli.
Wallahi lazim.
Na ni mtu maarufu.
Ni kisturi, dada mmoja kisturi.
Mimi simjui nani.
Kisturi, mimi naomba nisifanye tu kisturi. Yeye ndo anamtaka mume wangu.
Mm.
Na kwa nini naweza kusema yeye ndo anamtaka mume wangu? Kwa sababu ameanza kusambaza. Lulu alifanya tu clip ambayo alikuwa anaimba nyimbo ya Usiniache, which is hata Kajala amefanya.
Mm.
Wasanii kibao amefanya.
Mm.
Imeenda, it's hit song.
Mm.
Ni nyimbo ambayo yani imebarikiwa, imeenda, si ndio?
Imeondoka, yes.
Mhm.
Kwa hiyo mtu yote alikuwa anataka kuimba, lakini kwa sababu mimi nishekwa na tofauti ambazo hakuna asiyejua mimi na Lulu. Huyo kisturi akaamua kufanya mambo kama shoti.
Mm.
Mwenyewe anapenda kupigisha shoti.
Akapigisha shot.
Mm.
So mimi shoti zake naweza kwambia kidogo uzuri. Huyo mtu amenifanyia mambo mengi mimi, afu anajiulizaga kwa nini hili jitu liko hapa? Mimi I'm a manipulator. Mimi nina elimu, I have mind games. Mimi napenda mtu mbaya nikiwa namuona unaniangalia unajisikiaje. So about Kisturi and hiyo rumor anaosambaza, Lulu mimi nikampigia sasa hivi hapa. Na my last time nimemfuata Lulu, wallahi alazim, na divorce, nikamwambia hichi kitu unachoniambia kuna mtu anasambaza hivi na hivi.
Mpigie.
Lulu akaniapia kwa jina la mama yake hajawahi.
Na hujawahi kukuta message zozote kati ya mume wako na Lulu?
Mhm.
Na wewe simu ya mume wangu mimi ndo, yani mimi ndo controller.
Mm.
You understand that, right?
Mm.
Okay.
Mm.
Mimi ndo manager.
Mhm.
Yani mimi ni tumeoana, sisi sio bwana wala sijui sio girlfriend and boyfriend, sijui couple goals.
Mm.
No, I choose this life.
Ni mwili mmoja.
Moja.
I choose this and I decide to be in this relationship. Kuna watu unajua mimi wapo kwenye maisha yangu. Yaani sijawatoa bado, kama watatoka baada ya interview kwa sababu leo
Ah.
yani wapo na mtu anakuja kabisa, Gigy wangu, my love wangu. Watu wafupi, they have this problem, I don't understand, but
Yeah.
Kwani ni nani huyo mtu mfupi Kisturi?
you know what?
Ni nani huyo Kisturi?
Dada mmoja.
Umesema leo unataka uambie either wengine uwapunguze
Ni maarufu.
Ni nani huyo Kisturi?
au wapunguze.
Kwangu mimi sio maarufu, kwangu mimi cha tu.
Ni nani?
Kwani mnanilazimisha?
Ni msanii? No, kwa sababu leo umesema unataka kuongea.
So msanii kwa msanii.
Kwa sababu unajua
Kipaji hana.
Umesema leo umesema unataka kuongea kila kitu.
Kipaji hana, hawezi kuwa msanii. Kipaji
Umesema leo unataka kuongea kila kitu.
anaigiza.
hana. Anaigiza chizi lakini sio chizi, ila kuigiza kingine msijui.
Yuko kwenye
Unajua mimi sio mfuatiliaji mambo ya watu. Yaani kuna mtu anaweza kaigiza chizi ila mnajua huyu mzima.
Mhm.
So back to the story short, mimi nikamfuata Lulu nikamwambia I don't want to talk to you alone, naomba uwe mbele ya Diko, I want to confront you.
Mhm.
Me I'm a Gigy Money, bro.
Black and white.
Yani mimi nimeamua kumwambia my demons, please be kind, but it doesn't mean they left me. I am that girl. I am that bee. I can do anything.
Mhm. Mhm.
Yani naweza kujitetea, sio fala. Kwa hiyo nilikaa mimi Di na Lulu, and hicho unachoniambia tumekiongea siku ya Vunja Bei Bet, tulikuwa wote na uliona clip tunacheza.
Mm.
So enemy huyo anaisambaza hili kwa sababu apendi, yeye anapenda kuniona nagombana na watu. Hata Zura amegombana naye kwa huyo maneno huyo dada unataka kuniambia.
Kwa mimi na umjui?
Mimi simjui kwa kweli.
Ah, ukaelewa.
Maana anapoongea kama vile mimi namjua, mimi simjui kwa kweli.
Najaribu kama kumuhisi lakini nashindwa kumuhisi.
Simjui.
Umjui?
Mimi simjui kweli.
Da, tuendelee sana katika maisha yangu.
Ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu Baada ya kuingia kwenye ndoa, kuna asilimia kubwa ya watu ambao umewapunguza kwenye maisha yako.
Amenisaidia sana. Asilimia. Ya nimepunguza watu, lakini najikuta kuna asilimia kubwa ya watu wabaya wamerudi and you have no idea what they want.
No, yeah.
Oh, I mean, let me give you this fact. Huyo mtu nimeongelea hapa, sitaki kumtaja jina tu kwa sababu nitampa kiki, yani namjua anatamani hivyo vitu vitokee sana. Naomba leo nimface. Najua ameniroga. Najua ameenda si kufanya vitu vya kishirikina.
Okay.
Na mtu naweza nikampigia mtu. Where is my phone, guys? Can you help me, my bodyguard? Napiga simu sasa hivi.
Awabi.
Alafu kuna mtu ataongea, so mimi aloenda naye kufanya hivyo vitu. You know what happened?
Okay.
Mimi naweza nikafuatwa nikaambiwa yule Ami hakupendi. Mimi I have this temper, I'm like, so what? So mimi nakaa mbali na nishapata story. So kumbe mimi nimepewa story za hakupendi. Na wao kuna watu pia wamepewa story hivi za mimi siwapendi.
Sawa, wapendi, yeah.
Kwa hiyo mimi nimejikuta kuna muda mimi I was away from everybody. Nakwambia ukweli.
Okay. Yeah.
Alafu nimechelewa kujua sana. The reason hata nimemwomba Zuchu msamaha kwa sababu nimechelewa kujua vitu sana.
No, yeah.
You understand?
Na watu wanaamini kwa
Ukilogwa, alafu wabongo wanaamini uchawi hamna. Uchawi upi? Msingeogopa kushika mabega nyinyi wanaume, nawaambia.
Na watu wamekuwa wanamwamini kwa sababu wamekuwa wanaona ni mtu wako wa karibu.
Ni kweli.
Nimemtambulisha mwenyewe.
Oh, yeah.
That you easily, your people can destroy you mostly. Yani mtu wako karibu anaweza kukuharibu wewe kuliko mtu wa kule, hawezi kukujua, hakujui. Mimi nimeenda sehemu juzi na huyo mtu. Yani hivi juzi tukakula, you think hata nimemnunia mwisho jana na sasa hivi katika mwisho jana tulikuwa polisi namtetea.
Kweli.
Okay.
Because I don't pay you with bad things. I want you to see me. Yani ameenda sehemu Alia amenizika Gigy asisikike, afarakane na kila mtu, agombane na watoto amchukie. And of course I go through that. Na paka nife. Mimi nimekewa disumu mara moja nimelazwa ma ambulance, mnakumbuka?
Yeah.
Umeelewa? Yani it was like, so last time ilikuwa niko naye huyo mtu mwenyewe hivi.
Yeah.
Kama mlio tulienda Kenya mimi hapa kati. Niko Nairobi mtu kanichenjia eti. Kwa hiyo wewe unajikuta nani? Wewe uta nani? Sio nani atakali. I was like, what is going on? Are you going crazy? Kwa sababu mimi pia sio mwepesi dia. Ukishapambana sana unapambania. Because you have no idea. Hawezi mtu kupiga tu 40 mawe vitunda vyake vichungu.
Kumradhi, kumradhi.
Kumradhi.
Kumradhi, kumradhi, kumradhi jamani, niko very deep.
No, yeah.
Sipendi hivyo vitu. Jana mimi nimepata kutoka simu na najua nakuja leo. Mtu kanipigia akaniambia, Gigy, I wanna do admission. Mimi na fulani tulienda sehemu tukafanya 1 2 3. Ali, I can't take it. Let me make a call, please.
Oh yeah.
Sawa.
Okay.
Sipendi kwa sababu alisema kama uamini mimi niko tayari kusema mwenyewe. Huyo mtu alichukua kinyesi chake kwenye chungu akatawaza umo umo uchi, akakizika, akachukua na kuku, akaongea maneno ambayo you guys mpaka anasema yule msichana nimemkosea nini?
Oh my God.
Hivyo hujui mtu umemkosea nini?
Na hamjawahi kugombana?
Mimi ashanitukania hadi mama yangu.
Like hata kwenye mitandao.
Mimi I'm still forgiver because you know what?
Ah.
Sometimes forgiving is powerful than being enemy. Yani mimi ashanidhalilisha, ashaja kuja ashatangaza mimi nakula unga teja. Ashafanya everything that lady.
So hapo
But kuniroga imepitiliza. Mimi sipendi kufanya. Yani najua ni mshirikina lakini sikutegemea atanifanyia mimi.
unamzungumzia Masha?
Masha.
Then you say that, then yeah.
Oh yeah?
I don't know, lakini she need to stop. Anaharibu maisha ya wasichana wengi.
Okay.
Yes, sio mimi tu. Hani, yani ukiwa rafiki yake, mkigombana jua hutopata kazi, hutopata hela, wewe bye bye.
Wasichana wengi.
Kwanza mimi nilihama dawa niko na Bagamoyo kwa sababu wewe. Wewe umeniona una muda gani?
Hiyo ilikuwa ni lini?
Oya, 6 years huyo mtu kanipigia leo, oh, namjua vizuri mtu naidili naye. Mimi nikikujua mimi sikutoi, nataka kuwa nawe hapa. So, mimi nachoongea Lokole anajua Nairobi tulikuwepo. It was mpaka eleweki, she's panicking. Umenielewa? And I was so hurt, I swear to God. Jana mimi nimetoka hapo kumsaidia, anadaiwa sijui masimu kakopa, kaenda kumgea mpenzi wake. Sijui. Mimi ni huyo huyo. Niko Central na sitaki watu wakamatwe bro.
Na nafikiri kwa ambaye anasikiliza sasa hivi Gigy atakuwa na maswali pengine kama yetu kwa sababu ilikuwa inaonekana urafiki wenu.
Yaani hiyo story ya mume wangu mimi siipendi sana. Singeanzia hapo tusingefika hapa.
Yeah. Kwa sababu ilikuwa inaonekana urafiki, mlikuwa marafiki and then baadaye ilionekana tena kukawa kuna maneno ambayo
Yeah. Amenizika, so mimi unajua ni wewe mtu ananiambia Gigy, you have been controlled for too long. That's not you. Huwezi kumsamea mtu alikufanyia kitu. Umefanyiwa 1 2 3 4 na kuku sijui kazikwa na majina yako. And I was like, you know what? I feel free because it's true. Hakuna mtu akamwongelea mamangu alomzaa ni bado eti nikacheka naye na nasafiri naye. Kwa hiyo amekuja ku clear the rumor kwamba huyu mtu yuko hapa. Mimi naomba nimwambie sasa hivi sipo kwenye mkono wake. This is why we are in.
Mm.
Na mimi najua yeye anapaa, mimi sijui uchawi, namjua Mungu.
Mm.
Yeah.
She gonna be shamed. I swear to God. Anadhalilika.
Issue ya sumu ilikuwaje, Gigy?
Sumu niliwekewa and I don't know where it's coming from. I was throwing up damu.
Mm.
I was almost dead.
Mm.
Nimekimbia hospitali mimi.
No, yeah.
Mm.
Nadhani
Nimekimbia kabisa, nile niko ambulance ile ICU anaita sijui ile emergency sijui.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mimi nimetoka nimechomoa zile nakimbia, na kwa sababu kuna mtu pembeni yangu alikuwa ndo anakata roho.
Eh.
So it was very miscarry things, huwezi kuvielewa tu kwa mara moja kama hujazaliwa kwenye ulimwengu. Mimi na Unyamwezi.
Ilikuwa ni nyumbani au ilikuwa ni wapi?
Mm.
Hiyo situation ambayo ilitokea kuwekea sumu.
Club.
Club.
Yeah, that's
Okay.
Na, mm.
the reason nikaachaga kwenda club kabisa last year.
Na
Okay.
On my birthday.
alikuwepo. Mm.
Oh, on your birthday.
Ah.
Nadhani baada ya onekana kama unatangaza hospitali, so watu wakaichukulia kama pengine labda ilikuwa ni kiki kutengeneza attention na vitu kama hivyo.
No, I thank them. I thank them.
Okay.
Oh.
Because I was almost dying.
Mm.
Muhimbili wamenipokea vizuri sana ile siku.
Mm.
Walinitreat kama star.
Mm.
Okay.
Walinipa heshima yangu. Kwa sababu unajua kwa nini? Ami nimetoka hospitali hizo zote za Goba, nimekataliwa hadi pale Masana wamenikataa, naongea uongo wananikumbuka.
Mm.
Ami nasikia nimekabwa na dawa hapa, I'm supposed to be dead.
Mm.
Okay.
Nimekunywa Gofen tu. Nasikia imekaa hapa. Throw one else anaambia jana, naambia mbona damu yako ina bro. This thing are real.
Okay.
Mimi sasa tukirudi kwenye story nyingine.
Na, mm.
Mimi juzi kwa nini niliamua kumwomba Zuchu msamaha?
Yeah.
Msamaha.
Mimi Zuchu tulikuwa pale Lamada. Unakumbuka show Lamada?
Mm.
Yeah.
Zuchu yuko backstage.
Mm. Mm.
Show ya Ramada ilikuwa na Cheers, sio?
Cheers. Mm. Mm.
Yeah.
2023 manake.
Mimi hapa alikuwa ninaiva naye sana. Mimi naivaga na wasichana wale. Mimi kwanza mimi sina noma, mami ananijua.
Mm.
Nimetoka nasema sio bado hajapana, ngoja nifuate backstage nikamsalimie. Mimi nafika pale Zuchu alikuwa kakasirika, akanipiga stop.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Mm.
Sasa mimi tayari mwana ananipausha. No mercy no return hiyo inaitwa.
Mm.
Unajua hiyo hali. So akaniambia no, sikupaushi.
Mm.
Wewe nimesikia hunipendi.
Mm.
Okay.
Unamjua Zuhura nadhani.
Mm.
Yaani moyo wake sio kama moyo wenu jamani.
Mm.
Yeye yani yeye yuko sensitive, yani yeye kwa mle ule niliona wewe unajifanya star zaidi yangu.
Mm.
That's what's coming to my mind, not kwamba wait, kuna nini?
Mm.
What is going on? Mbona kama unanipanikia au njoo pembeni tuongee.
Mm.
Nikamwambia sikupendi. Nikamwambia nikaanza kuelezea vitu ambavyo tunafanyana. Kwa hiyo ningependa ningefanya hivi, ningefanya hivi, ningeimba nyimbo zako.
Mm. Mm.
Akaniambia bibi wewe. Masha akaniambia unipendi. Wallahi Zuhura yuko nyumbani ananisikia. Hivyo mimi tangu siku sikuongea na mtu yote navyojijua.
Mm.
Mimi sio mtu wa kujielezea.
Mm. Na sio kwa mm.
Yaani I was like unanitafuta sababu au kuna nini?
Mm. Mm.
Na huku nyuma mimi sasa shoga yangu akaja akaniambia yule naye hakupendi. Anahisi unatembea na simu.
Masha.
Mm. Na sio kwamba ugomvi wenu ulianzia siku ya Zombie Night.
Okay. Hapana, mimi na ugomvi, mimi sikuwa na ugomvi. Zuhura alinifuata mwenyewe. Zombie Night.
Zombie Night.
Zombie Night sio. Zombie Night mimi.
Ile ambayo ulikuwa mm.
Zombie Night tumetoka mimi, Zuhura, Nasibu, Salamu kwenye gari hii mpaka kwake.
Mm. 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 Mm.
Haya maneno yaliongeleka yote, hakuna hichi kimoja cha ukweli. Na aliongea inawezekana ni hao wanaosema.
Sio ulisambaza.
Sikuingia hata ndani, nilikuwa niko nyuma. Mimi kipindi nilikuwa na smoke sigara sana.
Mm.
Niko nyuma na Abdu Kiba. Wallahi, tena siku Abdu Kiba pia alikuwepo.
Yeah.
Mm.
Nimekaa na Abdu tunavuta sigara.
Mm.
Ila unajua mimi kujitetea, unajua mimi am a Gemini. Mimi yani kuna watu wanajifanya ma Gemini, ila being Gemini is not about explain yourself.
Mm. Mm.
Me I'm just letting you believe whatever you. Yani ukishasema ha nimefanyaje?
Mm. Mm.
Na ni Mange. Ah, Mange siwezi kubishana naye.
Make na wewe ndio ulipeleka taarifa kwa Mange kwamba
We are enemies. Mimi ndo nilipeka mimi. Wewe mimi na Mange ni maadui, lakini naweza kutana hapa nikavaa hicho rangi ya kiti chako bro. Jela. Sijui unanielewa?
mm.
I have nothing to give Mange. Yaani mimi sijai kuchat na Mange, anayechatigi na Mange ni huyo dada Kisturi. Upo. Yaani mtu ambaye anaongoza. Wewe unajua kuna kasuma kwa anaongea kuhusu Wema hapa juzi ameongelewa vibaya. Mimi hakuna kipindi kwa naongea kwamba hivi jamani hivi na hivi Wema kwamba kini hivi na hivi.
Mm.
Nikagombana na watu. Mimi unaniponzaga ukweli. Na hapa nilivyokaa, sijui kama waende kunivunjia na zila baridi. Mimi namwamini sana Mungu.
Mm. Mm.
Lakini zile live ambazo ulikuwa unaingia sasa baada ya sasa ya kuonekana kwamba umeenda Ramada, kwamba umeambiwa humpendi, zile live ambazo ulikuwa unaingia kumzungumzia Zuchu, then baadaye interviews kuweza kuzungumzia nini?
Hasira, guilty ya kufeel kama huyu umenionea
Okay.
Mm.
na ushasikia nililogwa, mimi mwenyewe sijui mama analogaje,
Oh, yeah.
Mm.
sijui anazikanaje, na mimi nilikuwa najiona natembea.
Mm.
Like unaenda sehemu wanakuambia da wewe mzito sana.
Mm.
You are almost, yani you are dead person to me.
Mm.
Okay.
Yani you sit here but you are not yourself. Mimi sasa Mimi siongei kwa sababu eti na nini. Mimi nataka bwana mtu acha. Kama kuna yani kama mtu unamfanyia mwenzako acha. Sababu mimi have pure love only. Kama sikupendi mbali na mimi, nakupenda stay close. Alafu kibaya zaidi ni kwamba juzi Nairobi mimi Masha ananiambia nataka nikurudishe kwa Zuchu. Hiyo kauli hebu iangalie wewe.
Anasemaje?
Nataka nikurudishe kwa Zuchu.
Okay.
Mimi I was like wewe ndio umenitoa. Easy baby, mimi najua vitu vingi. Alafu kibaya aliponiloga ndo nilipoenda mimi.
Ah, kumbe na umeenda.
Hapo hapo mganga yani mwenyewe alijisikia vibaya akanipigia simu.
Mganga.
Ndio ujue jamani, tafuteni hela, mganga pia anaweza kuwa snitch.
Gigy, unadaiwa kwamba umerogwa ili ufarakane na kila mtu. Umegombana na watu wengi sana.
Ni kweli nimegombana na watu wengi sana miaka mingi.
Wakina Estukizi, wakina Wema, umegombana na kina Lulu Diva.
Asa nikwambia kweli, no more, hiyo imekaa mitandaoni, hakuna mtu nimegombana naye, naongea nao wote.
Si
Okay.
Hivi unanielewa?
Katika maisha ya
Yaani nikikutana nao hivi hadi Simba naongea naye.
Lakini Gigy ni mzuri wa kujirudi anapoona amekosea.
Mimi sio mkoseaji wewe.
Hata kwa Lulu Diva ulifanya hivyo.
Mimi labda nichape tukio tu, alafu mimi napoteaga. Wewe niambie watu kama nimemkosea mtu na ni kama Estukizi nimemkosea.
Lulu Diva.
Hii nyimbo uliotoka kuipiga sikafanya Estukizi na imetoka juzi. Lulu Diva. Lulu Diva hatujawahi kugombana. Lulu Diva ni mjini na mambo ya star, who's bigger than anybody, who's bigger than me, who's looking good. Hiyo ni wanawake wote tunayo.
Na ulimfuata mwenyewe kuomba msamaha.
Mimi ni muombe msamaha Lulu, tumekosana nini?
Issue ya nguo kipindi kile gauni.
Okay.
Gauni ile siku yangu na alikuwa shoga yangu, ni mashoga ya zamani.
Sasa mbona unataka kumchamba mtandaoni?
Nani mchamba?
Wewe.
Hapana, Lulu naye alinipeleka polisi, ilikuwa ina haja gani? So kuna kipindi nilimkosea.
Oh, mlifikishana mpaka polisi?
Mimi ni mtu ambaye nakubali kosa.
Oh yeah, nice.
Yeah. Kwa hiyo kumkosea mtu, yani ile kwangu mimi nilihisi ni truth, lakini kwake ilikuwa ni wrong. So some people can take truth, some people can't.
Na Diamond ilikuwaje? I mean, naweza kusema kama ugomvi ambao ulikuwepo kwa sababu kuna interview moja pia ulifanya ukawa unamuongelea.
Ndio hayo hayo mambo hayo, watu wenyewe wanaita, unajua kuna kauli nimekutana nao mjini, watu wanakuambia tunapigisha shoti. Ah, mnanipigisha shoti.
Ehe.
Watu wanapigisha shoti.
Kwa hiyo sasa hivi relationship yako na Diamond na Zuchu imerudi kama ilivyokuwa zamani.
Mimi Nasibu nakutana naye, mbona nakutana naye kwa zombie?
Mm.
Na hatujawahi kutokusalimiana au kuongea au mimi kuheshimiana naye.
Okay. Mm.
Lakini jana wakati tunasikiliza hapa kwenye Newsbeat, si ndio?
Nikienda studio nakutana naye.
Ulisema kabisa kwamba mimi na Zuchu tulishapatana since last year.
Muda mrefu, yeah, tangu kwenye kipindi cha kampeni.
So the question is, kwa nini uliona ulazima wa kupost ile jana ulipopost the apology?
Dots. Dots, honey. When you are mature enough to understand the situation iliyopita, hapo inakuja kwamba kumbe pale ilikuwa hivi, ndo maana
Hivi.
Mm.
oh my God, I'm not wrong. I have to say sorry to her.
Mm.
Wow.
The devil is alive here. Some people are monsters and they are in our lives. Yani kuna watu wao kazi yao ni kuharibu. Mimi nimekaa juzi sehemu ndio nilikuwa nataka kuongea. Nimeinuka kwenda choo narudi naambiwa, wewe yule kuja na ndugu yako rafiki yako. Gigy hakupendi, you need to leave her.
No way.
Mnamuona hivyo? Huyo anaongea hivyo? Mungu kama nini? Achana naye. Mwingine nilikuwa naenda kuchukua hela kwa ajili ya kufungua.
Mm.
Mimi actually have a business, a small one ndo naanzisha.
Mm.
Kwa hiyo nilimwambia mtu nataka hela nimekwama. Umeelewa?
Mm.
Nataka kufungua biashara yangu na mimi mwenzangu nimechoka kuchekwa na kuchambwa wewe.
Mhm.
Kamfuata yule mtu. Usimpe hela. Yule alipagi madeni. Afu anakimbilia kuchamba watu Instagram.
No way.
Mimi wallahi lazim mimi nimebadilisha jina juzi naitwa Rawya. Nimeslim pale kwa Waridi.
Mm.
Mimi sijai kukopa au sijai kumdhulumu mtu. Siwezi. Kwanza ni giver, mami rafiki yangu ananijuaje kunitetea? Naongea uongo mami? Yaani mimi ni wewe, kuna vitu nikisingiza nijisikia mimi. Nilimwambia yule msichana nilikuwa nataka hela kweli. Ila basi.
Mm.
Sitaki tena.
Nikatoka hapo nikaenda kwa mwingine. Nimeambiwa akasema hivi, nikasema kwani wewe ana shida gani?
Mm.
Mbona tukikutana?
Ushawahi kumconfront? Ushawahi kumconfront?
Ushawahi kukutana na mtu akwambia yes anaamini ndio hiyo kakuzika.
Mm.
Huna cha kumfanya.
Mm.
But mimi naomba nimwambie leo, najua vitu vingi siku nyingi. Sio vizuri.
Mm.
Mimi pia niliambiwa usimwambie.
Mm.
Mm.
Cause ni ile kutokumwambia ndo nimeona vitu vingi la leo naongea.
Mm.
Cause I'm a child of God, I'm a child of Allah. Yaani hata kama vita vya dunia ila kuna vita vya Mwenyezi Mungu.
Mm. No.
Mwenyezi Mungu pia akikasirika mtoto wake au mtu wake yoyote hapa. Yaani mimi kwa watu wanaonijua I've been so down for years.
Mm.
No, yeah.
Yaani nimeshakaa ndani mpaka huyo mtu aloenda akafanya hivyo akanitafuta.
Mm.
Mm.
Gigy toka njoo.
Don't cry. Mm.
Yaani sijui, lakini
Don't cry.
Don't cry.
yani mnamba nimefanya nini? Anambia ondoka hapo, njoo.
No, no, no.
Mm.
Unakaa na mtu siku mbili, kesho mimi mpaka kuna kipindi Kalugu anataka nipigia kanikaripia. Wewe umefanya mtoto na mimi sijafanya kitu, video ya muda.
Lakini yani unakuwa tu like unasema kila mtu anakuona mbaya.
Don't cry.
Don't cry.
Mimi namchukia sana mtu mshirikina, mtu ambaye anamharibu mwenzie kisaikolojia, anamharibu mtu mafanikio, anamharibu kimaneno. Unagombanisha kama yeye Lulu Diva. What if Miss Confess Lulu leo ningejibu nini kwenye interview? Na najijua.
Unaamini kwamba watu wengi ambao inaonekana umegombana nao ni kwa sababu hiyo?
Ni kweli.
Kwamba ulikuwa hujijui.
Wallahi baba yangu arudi hapa. Nizalishe mtoto wa pili.
Ngoja anakuletea tissue, no, anakuletea tissue. Pole.
Pole Gigi, pole.
Unaamini kwamba yote yaliyotokea sio kwa akili yako? Kwa wote uliogombana nao sio kwa akili yako.
Ngoja nipigie msichana. Mimi nimeambiwa jana. Ningekuwa najua. Sababu jana niliambiwa muda nimetoka Central kumtetea mtu ambaye anaambiwa amenifanyia ujinga. Kwa hiyo mimi nafanyia yote sio akili yangu, sio maana yake.
True.
Yaani huwezi kumtetea mtu anayekutukania wazazi wako, anayekuharibu kila siku.